Kwa hiyo Ubaya Ubwela inabidi muutumie nyinyi na sio wao Simba.
Slogan ya Ubaya Ubwela ni ilikuwa inahusu tutumie sisi, lakini sisi tumeiacha, tumeiona kama ya kizamani. Ubaya Ubwela tumeona kizamani, na afu Ubaya Ubwela wao hawawezi kuitumia. Kwa sababu kama Ubaya Ubwela kibidi waonyeshe msimu huu. Sawa, wabebe lile kombe, wale Berkane walivyokuja kule Zanzibar wangebeba, na hapa nayo walivyokutana na sisi finali wangetupiga, lakini Ubaya Ubwela wao hawawezi kuutumia. Wamepigwa na Singida, tumewapiga sisi, wamepigwa na Berkane, makombe yote wamefeli. Sasa huo sio Ubaya Ubwela, yaani ule unaitwa ubaya udondonga. Mimi nataka niongee na jambo moja wana Simba. Unajua sisi ni watani, lazima tuambiane ukweli unapofeli, kusema ukweli. Inafika sehemu mnacharulana na inafika sehemu mwambiane ukweli. Simba kumwambia Mangungu mimi naona ni jambo ndio la msingi. Kumwataki Mangungu ni jambo la msingi kwa sababu ndio chairman, ndio mwenyekiti, hilo halipingiki. Lakini katika upande wa pili, hebu muangalie na huyu mwekezaji wao huyu kwanza.
Kwani mwekezaji ana shida mzee Kilinge?
Ana shida kubwa sana, ana shida kubwa sana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga kila baada ya siku kadhaa, miezi kadhaa unasikia wadhamini kaingia huyu, katoka huyu, kaingia huyu, kaingia huyu, huyu, huyu. Sasa wewe hebu niambie, mara toka ishike Mo Simba, mara ya mwisho lini kumuona mdhamini mwingine tu wote kaingia pale?
Jayrutty ameingia.
Hiyo jezi no doubt. Jezi no doubt. Mdhamini mwingine yoyote yule ambaye anayehusiana na jezi au kaja kupromote hiki au kaja kudhamini hiki, hujawahi kusikia.
Tajiri wao anawatosha mzee wa Kilinge.
Sio anawatosha. Sasa kama anawatosha, kuna kitu kimoja lazima tuambiane ukweli. Simba ni nani? Huyu Mo ni tajiri ndio, mimi sikatai. Toka kipindi hiko alikuwa tajiri, mtoto akawa tajiri, lakini toka ichukue Simba, hebu wamwangalie kwanza, kaongezeka mara nyingi. Mimi nataka nikwambie hakuna tajiri anayewekeza bilioni 87 alafu ikaonekana zote zinapotea alafu akawepo hapo hapo. Hayupo tajiri huyo.
Amesema yeye amewekeza kwa mapenzi yake.
Hakuna mwenye mapenzi, hakuna tajiri mwenye mapenzi na klabu. Mimi nataka nikwambie, mimi nakukatisha hii kauli. Watanzania wengi tumekuwa watu ambao hatujielewi. Hakuna tajiri anayekuwa na mapenzi ya kupitiliza na klabu. Kuna vitu viwili. Tajiri yeye anaweka fedha, anapata fedha. Wewe maskini mtu aliye chini ndio unaitoa 24,000, 31,000 hii, 29,000 hii, unakata tiketi zako, unanunua jezi 50,000. Wewe ndio una mapenzi kupita kiasi. Leo nataka nikuulize swali. Haya, alikuwepo Manji. Sisi Yanga sisi. Tulikuwa tunasema ana mapenzi, yuko wapi?
Hayupo.
Na tulikuwa tunaongea kwamba mtoto wake anaipenda sana Yanga, yuko wapi sasa? Sawa, maana yake hata huyu Mo anawashauri, hawezi kwenda kuwekeza sehemu, anaanza kushauriana na washauri wake kwamba pale nenda kaweke fedha, kaweke hii, kaweke hii, utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki. Sababu kuna Mo Extra, kuna Mo Foundation, kuna Mo Cola, kuna kibiriti sijui, kuna kitu gani. Kile ile pale anapata shilingi ngapi? Wamewahi kuuliza na Simba?
Wamesema wenyewe kwamba hayo mambo yanajibiwa katika mkutano mkuu ambao utakaofanyika.
Hivi wao waliwahi kuona kwenye mkutano wote wa Simba wanauliza maswali ya msingi? Mimi nataka nikuulize jambo. Umeona mkutano wote wa Simba wanauliza maswali ya msingi ya kujitosheleza kabisa? Kwa sababu huko juu nje wanaimba sana nyimbo. Wanaimba nyimbo, ukiingia ndani hakuna cha maana. Wanapeana maiki watu maalumu. Kwa sababu mkutano wa kwanza alikuja nani yule mchezaji yule Mganda sijui nani yule pale Manzuki.
Manzoki.
Sawa, akasema pale nyoka nyoka. We mkutano wa kupitisha budget, mkutano wa kutafakari vitu vingine. Kaja Ibenge, wao wakampigia makofi. Yaani wanafanyiwa kama watoto wadogo kusema ukweli. Hii yote wasilaumu viongozi, walaumu wao wenyewe, jilaumu. Katiba, waliobadilisha katiba ndio hao wanaolaumu katiba leo. Waliobadilisha katiba ndio hao wanaolaumu Mangungu leo. Sawa, wanamwambia Mangungu atoke madarakani. Hata akija nani pale akakaa, aje yule pale Dr. Mo anayejiita Dr. Mo sijui akae pale, awe yeye ndo Mangungu, afanye kitu chochote na timu atashusha daraja. Aje huyo Mzee Said anayejisema yeye Mzee Said anaweza kaongoza pale kwa kumfunga Yanga. Huwezi kuandaa timu kwa kumfunga Yanga tu, andaa timu ya ubingwa.
Wamemwataki sasa mpaka Farahani na yeye msemaji tumemwona juzi amemcomment anakwambia Farahani unajifanya na uchungu sana na club lakini sio kweli.
Yaani hakuna mwenye uchungu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hao wote wanaoongea hawakuna mwenye uchungu. Sababu mwenye uchungu, yaani mimi msema ukweli. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi msema ukweli. Ujinga huo ulitukuta sisi vile vile. Sisi hapa Wahindi hao wana kitu kimoja. Wahindi wana propaganda mzito sana. Sisi ulitukuta vile vile hatujasukuma gari pale ya Manji. Tumesukuma pale sisi gari ya Manji na kuosha sisi. Umeelewa vizuri? Lakini angalie timu ilivyokawa. Ilifika wapi? Unaambia oh, Manji hakuwa na watu sahihi. Sio hakuwa na watu sahihi.
Na yeye mwenyewe kwa ndio kataka timu haiko nani aweke nani akopeshwe nani? Sio yeye. Aliokaenda kwa nani kwa Jakaya, kwa rais mstaafu kwamba nataka timu sawa, nani mnikopeshe timu. Umeelewa vizuri? Sasa uliona wapi timu inakopeshwa? Uliona wapi? Maana yake hawa Wahindi ni chupi. Kitu kimoja tu ndugu zangu wa Simba, mimi ninachotaka kukuambia, hawezi kufanikiwa akiwa na Muhindi peke yake, kwa sababu wawekezaji wanatakiwa waanzie watatu, wanne kwenda juu.
Kwani nyinyi Yanga mna wawekezaji wangapi MZEE wa Kilinge?
Sisi bado, sisi tuna mdhamini na mfadhili. Sisi bado, hata huyu GSM sisi kwetu sio mwekezaji, ni mfadhili na mdhamini. Wawekezaji katika sheria ya Jamhuri ya Muungano lazima waanzie watatu na kwenda juu mpaka wanne na watano, 10. Mo anataka awe peke yao, awe peke yake, wanataka awe Mo peke yake. Na hawa wanamwataki Mangungu kitu kimoja, wanamwataki Mangungu hawajui tu. Mimi leo ninaongelea watani zangu. Wanataki Mangungu, lakini Mangungu huyu huyu ndo kaenda serikalini kulalamika. Mangungu huyu huyu, na ndio maana unaona Mo kaja akajitokeza. Ameenda serikalini kulalamika kwamba yani uwekezaji pale, katiba ile inatakiwa yeye Mo aifuate, Mo atake. Na mimi nataka niwaambie, Mo yupo karibuni kuondoka. Mo anatoka.
Kwenda wapi?
Mo anatoka na Mo yani subiri uchaguzi wa serikali, uchaguzi mkuu sawa wa taifa upite.
Kwenda wapi MZEE wa Kilinge?
Mimi nakwambia Mo anatolewa pale. Anatolewa Nduki.
Kweli?
Hii chukua kwangu. Mo anatolewa Nduki. Ikipita uchaguzi mkuu, mama yetu Samia akakaa madarakani miaka 5 tena. Tayari kila kitu kachagua watu wake wa kuongoza. Sawa? Mo mimi nakwambia anatoka madarakani. Mo mbabaishaji, Mangungu kashaenda kulalamika serikalini. Kuna chupli pale imefanyika toka mwanzo. Kipindi kile ambao Yanga hoe hae, Simba wana fedha, wamepitisha vitu vingi vya ajabu ajabu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Leo wanalaumu Mangungu kuhusu wanachama, lakini tatizo sio Mangungu kuhusu wanachama. Mo ndo aliweka kifungu ambacho limit ya wanachama. Hii katiba uliposikia wamebadilisha tena mara ya pili, wamebadilisha tena mara tatu sijui. Serikali ndo wametoa agizo watoe ile limit ya wanachama. Mo akitaka wanachama kadhaa tu ili wakuweza yeye kuwashika. Serikali ndo wameweka mfumo kusema waingie wanachama bila kikomo.
MZEE wa Kilinge, tumaliza kwa kuwapa neno lolote lile watani zako.
Mimi nawapa neno la kuwapa kitu kimoja tu. Watulie, watulie, wafocus, waangalie matatizo yako wapi. Kwa sababu kuna kitu kimoja na nataka niwekee methali. Leo wanasema hawa uongozi ndio na matatizo. Lakini Mo huyo huyo leo mara kamchagua Tageni kama mwenyekiti wa bodi, mara kamweka kwenye ujumbe, mara kamweka hapa, mara kamchukua Magoli kamweka hapa, anawabadilisha. Alafu ukija huku nje wanasema hawa sio viongozi sahihi. Hawa wanakula hela. Wanakula hela za Mo. Huyo Mo hawa anawabadilisha vitengo, anakaa hapa, anatoka hapa, anakuja hapa, ni wale wale. Waache mpira wa uongozi na watu wa zamani. Mpira sasa hivi inabidi uende kisasa. Injinia alikuwa timu hana, injinia alikuwa yupo anaipenda Yanga tu toka enzi hiyo, lakini alikuwa sio mtu kusema kwamba kaongoza mpira miaka 3 miaka 4. Simba kinachowatesa kitu kimoja, kulazimisha kuchukua watu wa zamani wakongoze mpira. Sasa hivi mpira ni teknolojia ya kisasa. Sasa hivi yani unaenda kisasa mpira, unaenda kasi. Wachukue vijana waweke kwenye uongozi ili uende na kasi ya mpira unavyotaka, na waache chupli, wasajili wachezaji wa maana kuliko propaganda za nje ya uwanja na kuwapa watu wakachambue wasifiwe wao, na wakati kuacha vitu vyenye mapungufu. Wamesifiwa leo kiko wapi? Wamesajili wachezaji 10 na wanaacha tena wachezaji 10 na wanajenga timu, au wao wamekuja kufanya madudu. Hii watani waamke, wajue nini chenye kufanya na uamuzi gani uwepo, nani mbaya nani mzuri, wachakate vizuri. Mo huyu anayewaambia kuna hasara aseme na faida zake anazopata Simba, asiseme tu.
Shukran sana.
Yangu ndo hayo.